Yes, jumia.co.tz kama kawaida. Tuko nao pia kwenye Friday Night Live tonight. Unaweza ukatembelea tovuti yao ambayo ni www.jumia.co.tz faster tu na ukanunua chochote ambacho unahitaji wewe kununua na kwa ofa kubwa zaidi ya mpaka 50%. Of course, it's all about the Friday Live offer. So, ile Friday Love offer ni kwamba unaweza ukaingia sasa hivi kupitia website yao kabla mida ya saa 5 kamili za usiku na ukaandika Friday Love, watakuomba your code. Ukiweka your code unapata discount kubwa zaidi ya bidhaa yoyote ambayo utainunua, mpaka discount ya shilingi 60,000 kwenye bidhaa za 100,000, mpaka discount ya shilingi 40,000 kwenye bidhaa za 200,000. So utakuwa umelipa 160,000 tu. Umeshanisoma. It's all about jumia.co.tz, ndio tovuti yako kwa ajili ya shopping. Wamekusogezea shopping kwenye simu yako, unaenda kwenye website yao au hata kwenye app yao. Download app yao inaitwa Jumia, Jumia. Fuata wako Instagram kupitia Jumia Tanzania, Twitter ni Jumia TZ na Facebook pia ni Jumia TZ. www.jumia.co.tz. Jumia, muda huu kwenye Friday Night Live. Billsepenga, Bill Sepewis, what's happening homeboy?
Oi, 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 mzee inakuwaje?
You good?
Kama kawa.
Chilling, chilling, chilling man.
Bwana kama kawa mwanangu.
Inakuwaje?
Bwana sama sijakuona bwana kama miezi mitatu fulani hivi.
Yes, story ni nyingi. Oh, I'm different.
Kama kawa baba. Au vipi bwana? Bwana ndo kama hivyo bwana. Hii inajulikana kabisa kila Ijumaa ni siku ya Friday Night Live duniani.
Uko tofauti.
Hatari sana. Au unasemaje mwanangu?
Waambie wanakusoma sasa hivi.
Yani bwana kila Ijumaa ni siku ya Friday Night Live duniani. Dunia nzima baba. Au vipi bwana?
Story ni nyingi kutoka kwa Bill Sepenga.
Ah, za kutosha, za kutosha sana, za kutosha.
Tunaanza na ya kwanza kabisa, twende.
Tuanze na ya kwanza, tunaanza tunapiga ya kwanza tunadokoa.
Aha.
Bwana njoo bwana, njoo tuende kwa nani bwana mtu Kaitaba.
Ehe.
Bwana Chegge Chigunda. Umeona bwana Chegge Chigunda bwana. Bwana sasa hivi unajua Kaitaba anafaa vizuri, umeona bwana.
You good? Oh, so much love, mami.
Hatari namba 16 kwenye trending hiyo. Bwana ujue Chege bwana ana mpenzi wake ujue anaitwa Zahara, mpenzi wake.
Hey, nanili, vipi?
Umeona bwana?
Tuko na Coca-Cola.
Sasa hivi tumefanikiwa kujua kwamba yule mpenzi wake kuna picha zimetufikia.
Tuko na Coca-Cola.
Umeona Zahara wewe, umeona bwana, kwa sasa hivi bwana Chegge Chigunda kama anajiandaa kwa baba bwana, washikaji zangu bwana, umeona bwana. Bwana hatari sana. Kwanza za photoshoot sana unaziangalia lakini umeona bwana, yani bwana kinyamwezi sana, kinyamwezi sana hii hapa hii baba. Kinyamwezi sana. Bwana Samu hatari sana Chege na Zahara nini kibendi nini. Hebu cheki bwana photoshoot zilivyopendeza hizo.
Ah.
Kaitaba hiyo, naja Kaitaba ni watu hapa hapa tayari.
Chege hataki muongelee kabisa yani. Eh?
Sasa tuongelee vipi sasa? Tuko kazini hapa. Hapa tunaongeleana.
Chege anasema Billsepenga mambo yake bana sio bana.
Hamna sasa.
Ananigombanisha mimi na Temba, akaposti picha kabisa happy birthday Temba nini, washikaji baada wanapata.
Ndio washikaji, lakini sisi kuna vitu vya mtaani na visikiliza bidi tujue vinafanyaje, au mpaka nianze kusema tena bwana Kaitaba hajapost unataka.
Ah.
Vipi bwana? Umeona bwana?
Nimekusoma, okay?
Bwana basi poa. Mimi nampa pongezi tu bwana yeye na Zahara wanajiandaa kupata mtoto nini, umeona bwana?
Yeah. Hongera sana kwa Chegge Chigunda.
Fresh sana. Mtoto mama Saidi. Umeona bwana, afu je mambo ya mimba pia hata Hussein Machozi naye anategemea kupata mtoto na mpenzi wake ile Muitali.
Eh?
Hussein Machozi bwana na any time nini?
Yupi huyo?
Si yule anaishi naye Italy huko.
Sio Dubai tena.
Italy baba mwite.
Subiri, mke Hussein Machozi.
Italy mzee wangu Muitali ndio sasa hivi ana mimba.
Mimi nilisikia oh ana mwanamke yuko Dubai.
Sio Dubai baba, mambo kwa Italy sasa hivi. Ulaya watu naenda mbali.
Bana, shout sana kwake Hussein Machozi, alirudi Tanzania akawa anajaribu kutoa mziki nini, lakini ngoma haikufanya vizuri akaondoka.
Yeah man, yeah man. Kafanya hata alitoa kidogo afu ngoma kama alikuwa anaisomea nani ule Soggy Doggy, ndo kama alikuwa anaisambaza iende duniani.
Na Soggy Doggy alikuwa meneja yake. Ah!
Sogi alikuwa kama anaipush push hivi. Unajua tena
Soggy Doggy Hunter.
mkalwezi kazi lazima nijue hizo kodi za ndani.
Haya bana.
Bwana Fred Wine vipi? Hebu ngoja tumuone kwanza kidogo makisikisi yake kidogo. Fred Wine makomando, tuseme makomando, sasa Fred makomando tena.
Freddy
Baba.
Swag. Ni chum.
Kiss mwa ngoma yake Moko Country Wizzy na
Umeona bwana Moko wale. Moko. Na Moni Central.
Moni wa Central Zone bana, tunawapa shout za kutosha.
Sema katika mtu ambaye haikubali hiyo combination ni Kimbishi.
Sasa nikimbishie combination za watu zinamuhusu nini?
Hataki tu, anakwambia vitu vingine vinatoka toka sivitaki.
Sasa
Akasema sehemu hiyo kuna siku haki ya Mungu.
acha hebu nikimbishi, wache vijana bana wafanye maisha bana, mambo gani bana?
Bwana ache bwana, watu watafuta ugali. Bwana sema hiyo tumana hajaachia na mpenzi wake Juliet. Unajua na Juliet uje ni demu wake fana muda mrefu nini hadi alipata kibendi cha Fred yule yule hapo kwenye kibendi pale kama kuna watu kama wakaeka nambari hivi kidogo. Sasa sijui nani alimwacha mwenzie, mwanaume au mwanamke. Yaani hata sielewi nani. Unajua mambo ya majukumu bwana, watu kama. Lakini sasa kwenye hii news nimeona amemsingizia mwenzie, sio amemsingizia, amesema kuhusu mwenzie au vipi bwana kwamba mwenzie si majukumu ya familia nini.
Makomando sasa hivi wako sawa, kama ambavyo unafahamu waliconfirm kwenye E-News kwamba kundi lao limevunjika.
Yeah man. Ndio baba.
Muki anafanya mziki kivyake na Freddy pia anafanya mziki kivyake.
Kivyake wewe.
So stay tuned, wiki ijayo tutakuwa nayo kwenye Friday Night Live na tutazungumza nao.
Sasa lakini mimi nilivyosikia za zingine za ndani kwamba yule nani Muki alipewa, kuna wale si wanafanya hela show, si hela wana nini, kama wanagawana sio fanya nini. Muki alipewa hela, nini Fred alimpa hela Muki za kundi wanunue gari la pamoja. Umeona bwana, sasa kununua gari kama The Boy ile kafanya vitu vingi, ndinga haijaibuka umeona bwana.
Hela zikapotea zile. Simple.
Wakataka mpaka wapeleke Umwelani nini, unajua zile Fred Wine kataka kumuokota Muki ampeleke Mkasho. Mkasho ni maabusu bwana. Sema hizi kwa sababu ya watu wa mtaa tu kidogo tunagusagusa kidogo.
Yes. Ni story kubwa ambayo ilipelekea wagombane hawa vijana. So of course P Square wa Tanzania sasa hivi wanafanya kazi pia kama Peter and Paul, yani kama Freddie Wine na Muki, yani kama solo artist.
Bwana sema walienda lika kigeto kimoja kuna time fresh lakini umeona bwana. Sasa bwana, afu je bwana tuko live Facebook bwana, nimepokea message moja Fauzat yuko Malaysia naangalia, afu japo kwa yuko Malaysia nini mbali, ila kwa nini vijana wa kibongo kienda mtaani wanang'aa bwana, wanataidika kama mweupe hivi kwenda Germany siku mbili tu bwana. Mimi sitaki.
Tidi alikuwa Jerumani mpaka sasa hivi.
Yupo Germany ndio hadi sasa hivi.
Yuko na nani?
Bwana sikia. Kaenda mwenyewe kufanya show zake nimeona kwenye mitandao.
Ah? Ana top in down tour ya Europe.
Bwana siku hizo tatu tukashakwa kama mweupe. Bwana kwani sema na kama atakaa muda mrefu huko.
Akirudi sasa.
Kakaa sana Afrika.
Akirudi
Bwana Bwana mimi na suga zingine kwa sababu si bado tuna wageni.
nilisikia ameomba kazi anataka kuwa mtangazaji Tidi, nikashtuka sana. Unajua Tidi alikuwa mtangazaji zamani.
Mwe. Alafu ni MC pia.
Na MC kule kwenye FM kule Kinondoni.
Umeona?
But anyway.
Sio mbaya, acha ombe kazi tu. Umeona bwana? Sasa ujue nani ujue hii bwana alinipaga Dickson Msami na kupa hii sasa hivi bwana. Bwana shout out bwana kwa Dickson Msami. Umeona bwana ya mambo haya ya Chinbiz ujue na ile mchizi wa Kiganda ule. Bwana mchizi anavyokisanua bwana kwenye show zake. Hebu cheki mchizi anavyoamsha huo. Bila hajaomba nini wala nini hizo.
Yes, hizi huwa zinatokea hizi stunt kwamba mtu anachukua labda mdundo wako hivi anaufanyia kitu tofauti na unakubalika sana, ila anabidi aombe haki miliki fulani hivi za kufanya.
Ila kuna makubaliano kuna za kufanya kitu kama hicho hivyo bwana. Ndio nikutana na Chidi Bills moja ananiambia da bwana mimi nawaachia BASATA tu wafuatilie. Kana uje yeye ananiambia sasa SB ngoja nikwambie kama alivyosema, anasema da lakini ningetukana ungeiona, lakini nimedhulumiwa sijui itakuwaje.
Alikuwa amejitia vitu vyake, unawachia BASATA wafuatilie vya bongo embu. Anatakiwa afuatilie mwenyewe mwanangu.
Hilo ni jukumu lake.
Sasa BASATA watafanya kazi gani mwanangu kufuatilia mtu Uganda?
Eti wana vitu vingi sana. Baraza la Sanaa Taifa. Bwana shout out kwenu bwana sana.
Wako bize kumfungia Jux mwanangu.
Sasa hivi wanaangalia
Eti kumfungia Jux muziki.
uzuri wako ile hatari sana. Bingwa.
Eh bana, basi bana, anyway.
Man, yeah man, yeah man, yeah man, yeah man. Bwana sema hiyo kama ndo kama nakuacha nayo tu.
Eh bana, yeah, ndoto zingine acha ziwe ndoto.
Unajua kuna ndoto zingine acha ziwe ndoto. Umeona bwana? Ndoto zingine ndio hasa nimekaa na Kimbunga ananiambia eti anataka kuwa rais jamani.
Let them dreams yo.
Da, Kimbunga mchawi.
Nani huyo? Kimbunga yenyewe mchawi.
Bwana kaniua ambavyo Kimungu Kimbunga. Da.
Yo, we gotta give a shout out to everybody ambaye of course ametoa ushirikiano kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV na